Kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hilo tu, umeimarisha uchumi wa Tanzania. Leo hii tunavyoongea, Tanzania ina akiba ya fedha zaidi ya dola bilioni 6.7, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa. Bilioni 6.7 dola za Kimarekani kwa fedha ya Tanzania ni zaidi ya trilioni 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na jitihada za watu kupotosha potosha. Na mimi ni waombe wa Tanzania, watu hawa wanaopotosha hawafanyi bahati mbaya, ni jambo baya wamekusudia kwenye nchi yetu. Ni jambo baya wamekusudia kwenye nchi yetu. Nikasikia wengine wanaongelea kwamba serikali imeishiwa hela, ina print hela. Moja, tuna akiba ya zaidi ya trilioni 16. Mbili, hakuna nchi hata moja ina mtambo wake wa kuchapisha pesa ili itumie yenyewe. Hakuna duniani kote. Fedha utaratibu wake mpaka uchapishe inakuchukua miaka miwili. Utawezaje kuchapisha fedha baada ya kuingia kwenye uchaguzi? Wanadhani fedha unatoa fotokopi. Karatasi ya fedha sio ya fotokopi, wala hamna nchi ina fotokopi mashine ya kuchapisha chapisha fedha. Sasa ni waombe wa Tanzania, ukiona mtu anakuelekeza jambo baya dhidi ya nchi yako, ujue huyo haitakii mema nchi yetu. Kwa wale wasoma Biblia, nendeni mkaone mfano wa Mfalme Sulemani na akina mama wawili ambao mmoja alikuwa amelalia mwanaye akafa. Walipoenda kulalamikia, kila mmoja anasema mtoto wangu, mtoto wangu. Mfalme Sulemani akataka kujua ni yupi hasa mwenye mtoto. Akasema leteni panga tuwagawanye nusu. Yule asiye na mtoto akasema ndio mfalme, mkate katikati tugawane. Yule mwenye mtoto halisi akasema mfalme usimuue. Ukiona mtu anakuambia fanya fujo kwa nchi yako, huyo hakutakii mema wewe pamoja na nchi yako. Hatuna nchi ya mbadala, nchi yetu ni hii hii. Sote tujumuike tulinde amani ya nchi yetu. Sote tutambue hatuna nchi mbadala, nchi yetu ni hii hii. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo naongea na ndugu zangu jamii ya kifugaji huku, ndugu zangu wa Usukumani. Huwa tuna kawaida ya kutuma uwakilishi kwenda kupiga kura. Anaenda mmoja, unasema egese ameshaenda baba kupiga kura, inatosha. Egese wajagungolo, inatosha. Niwaombeni, jambo la kupiga kura hatutumi mwakilishi, twendeni wote tukapige kura. Hata kama wewe siku hiyo unaenda kuchunga, waandae ng'ombe pale, waandae ng'ombe wakati wanajiandaa, kimbia kituoni kapige kura. Na mimi nilikuwa mfugaji, kama ndo mimi ningekuwa naenda kuchunga na waandaa ng'ombe, egese wochage ama pembe doje, wochage ama kenda, wakati wanajiandaa nakimbia kituoni, napiga kura, narudi kuwatoa ng'ombe. Usitume mwakilishi wa familia, twendeni wote tuliojiandikisha tukapige kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.